Ni kawaida kupoteza amani kwenye maisha. It's normal. It happens to everyone. You are not alone. Okay? Kila mtu huwa anapoteza amani kwenye haya maisha. Yeah, I want you guys to see my full outfit here. So kila mtu kwenye hii dunia kuna point ambayo alifika akapoteza amani. It's very normal. Na vitu ambavyo huwa vinafanya tupoteze amani ni vingi tu tofauti tofauti, lakini ikiwemo watu. Na katika namna ambayo Mungu anaweza kukusaidia uweze kuipata amani yako upya ni kwa kukupa vitu ulivyovipoteza au vitu ambavyo unamuomba kila siku aweze kukufanyia, pesa, mali, marafiki wapya, ukasafiri labda nje ya nchi. Hivyo ni vitu vyote ambavyo vinaongeza amani. Lakini ni kawaida pia ya shetani kukujaribu tena pale ambapo Mungu anakuwa ameshakubariki. Kuna watu ambao kwenye maisha yako wameshakukosea sana, wameshakurudisha nyuma sana, wameshakuumiza sana. Wao kwa namna moja au nyingine ni sababu ya wewe kukosa amani mara ya kwanza. Kwa hiyo unavyokuwa moyo wako umeshapona, umeshapata baadhi ya vitu ulivyokuwa unavitamani sana, you are at peace, you can laugh, you can eat, you can stay alone and be okay. Shetani anawarudisha wale watu kwenye maisha yako. Kwa akili ya kibinadamu na macho ya nyama, kwa haraka haraka unaweza ukasema maybe wameona hawawezi bila mimi, maybe wamegundua kwamba mimi ni mtu bora sana kwao, maybe unakuwa na zile hopes because deep down wewe ni mtu mzuri. But trust me, sio kila anayerudi kwenye maisha yako ni kwa sababu amegundua you are so important to them. Some people, they just come back to your life kukupima kama bado wewe ni mjinga na ni mpumbavu kama walivyokuacha mara ya kwanza. Wakati mwingine Mungu anawatumia wale watu to test if your discernment is strong. Wakati mwingine the devil is there trying to trick you, kukuonesha kwamba bila hawa watu wewe huwezi, ili uweze tena kuipoteza ile amani yako. So my love, be very careful who you allow to come back in your life after they left. Mtu akisha kuonesha yeye ni adui yako, hakuna namna yoyote atakuja kuwa rafiki. Trust me. Once an enemy, always an enemy. Okay guys, but also you can do it alone. Si unaona sasa hivi uko sawa? Can't you see that you're okay? Ulikuwa huwajui before, ulikufa. Na baada ya kuja na wameondoka, umekufa. You're happy, right? You're surviving. You're living your life. So it will be fine. And it's okay to make mistakes. Jisamehe when you do such kind of mistakes, but trust me, sio kila anayerudi it's because they miss you or you are so important. Sometimes they just want to see kama wewe bado ni mjinga. Please don't forget to drink your collagen and have your skin looking nice so you can attract new people who has a lot of money and peace. Ni kawaida kupoteza amani kwenye maisha. It's normal. It happens to everyone. You are not alone. Okay? Kila mtu huwa anapoteza amani kwenye haya maisha. Yeah, I want you guys to see my full outfit here. So kila mtu kwenye hii dunia kuna point ambayo alifika akapoteza amani. It's very normal. Na vitu ambavyo huwa vinafanya tupoteze amani ni vingi tu tofauti tofauti, lakini ikiwemo watu. Na katika namna ambayo Mungu anaweza kukusaidia uweze kuipata amani yako upya ni kwa kukupa vitu ulivyovipoteza au vitu ambavyo unamuomba kila siku aweze kukufanyia, pesa, mali, marafiki wapya, ukasafiri labda nje ya nchi. Hivyo ni vitu vyote ambavyo vinaongeza amani. Lakini ni kawaida pia ya shetani kukujaribu tena pale ambapo Mungu anakuwa ameshakubariki. Kuna watu ambao kwenye maisha yako wameshakukosea sana, wameshakurudisha nyuma sana, wameshakuumiza sana. Wao kwa namna moja au nyingine ni sababu ya wewe kukosa amani mara ya kwanza. Kwa hiyo unavyokuwa moyo wako umeshapona, umeshapata baadhi ya vitu ulivyokuwa unavitamani sana, you are at peace, you can laugh, you can eat, you can stay alone and be okay. Shetani anawarudisha wale watu kwenye maisha yako. Kwa akili ya kibinadamu na macho ya nyama, kwa haraka haraka unaweza ukasema maybe wameona hawawezi bila mimi, maybe wamegundua kwamba mimi ni mtu bora sana kwao, maybe unakuwa na zile hopes because deep down wewe ni mtu mzuri. But trust me, sio kila anayerudi kwenye maisha yako ni kwa sababu amegundua you are so important to them. Some people, they just come back to your life kukupima kama bado wewe ni mjinga na ni mpumbavu kama walivyokuacha mara ya kwanza. Wakati mwingine Mungu anawatumia wale watu to test if your discernment is strong. Wakati mwingine the devil is there trying to trick you, kukuonesha kwamba bila hawa watu wewe huwezi, ili uweze tena kuipoteza ile amani yako. So my love, be very careful who you allow to come back in your life after they left. Mtu akisha kuonesha yeye ni adui yako, hakuna namna yoyote atakuja kuwa rafiki. Trust me. Once an enemy, always an enemy. Okay guys, but also you can do it alone. Si unaona sasa hivi uko sawa? Can't you see that you're okay? Ulikuwa huwajui before, ulikufa. Na baada ya kuja na wameondoka, Umekufa. You're happy, right? You're surviving. You're living your life. So it will be fine. And it's okay to make mistakes. Jisamehe when you do such kind of mistakes, but trust me, sio kila anayerudi it's because they miss you or you are so important. Sometimes they just want to see kama wewe bado ni mjinga. Please don't forget to drink your collagen and have your skin looking nice so you can attract new people who has a lot of money and peace.